Hallelujah, hallelujah. God is so good, God is so good. Hallelujah. Mungu wetu ni mwema, ni mwema, ni mwema tena sana. Na kusalimu ndugu yangu rafiki mwema katika jina la Yesu Kristo, na wageni wetu wa mpya ninawasalimu, mubarikiwe, mubarikiwe. Mimi naitwa Mama Onela, bananita Mama Onela, na ingine jina yangu ni Mama Onela, na ingine jina yangu wananiita Mama Belinda. Mama Belinda ni mtoto wangu. Haleluya, karibuni, karibuni, ninawapenda. Mumekaribishwa katika chano ya watakatifu. Basi leo nitakia tu kukuonesha Petro baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Mambo Petro alifanya baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, na tulikuwa tuliangalia wakati alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu namna gani Petro alikuwa. Basi tukaona kama Petro tabia alikuwa nayo, Petro alikuwa mtu mwenyewe alikuwa hana msimamo. Petro alikuwa mtu mwenyewe hana msimamo. Alikuwa anafanya vitu venye hafikiri. Yaani anajifanyia fanyia. Kama nikoneshe mfano moya, wakati Yesu alifariki, Biblia inasema kama wakati alifariki ikawa Petro akawaambia wenzake wa mitume, akawaambia anaenda kufanya nini? Anaenda kuroa samaki. Mitume wengine wakamwambia haya, wende, twende pamoja, twende pamoja. Wakaenda pamoja. Sasa wakati wakaenda wako wanaroa samaki. Biblia inasema usiku kucha hawakupata kitu. Wakati sasa wako katika kutafuta samaki, Yesu akawatokelezea, akini akawaambia muingie, muingie hapa, mupige, muangushe nyavu zenu huku, mutapata samaki, inga mupiko samaki. Ikabidi wakakamata, wakatupa nyavu zao, wakakogota, wakapata samaki nyingi sana. Sasa hii yote alikuwa anaongea nao, walikuwa wamjui, walikuwa hata wamjui kama ni Yesu wako pamoja naye. Ikabidi wakati wakafanya hivyo, ikabidi wakapata samaki nyingi sana. Sasa kukawa ule mwanafunzi ambayo Yesu alipenda, ule mwanafunzi akamwambia Petro na wengine wa mitume ase, ye, huyu ni nani? Huyu ni Yesu. Pale pale Petro salijua kama ni Yesu, alifanya nini? Biblia inasema akakamata manguo, akavula manguo, akawa uchi wanyama gisa alizaliwa. Kisha akapita na jitupa mumai, kujitupa mumai. Sasa uniulize, kukamata kuvula manguo, kujitupa ukwe uchi, kisha ujitupe mumai, njoo nini sasa? Mimi sijui sasa. Unaona? Kuko vitu venye alikuwa anafanya venye kichwa yake ilikuwa sijui, alikuwa Petro alikuwa mtu ajabu, unaona? Ilikuwa mtu ajabu, ni lazima Roho Mtakatifu akufunulie mambo yenye Petro alikuwa nayo wakati hajapokea Roho Mtakatifu. Vitu vya ajabu, alikuwa hana msimamo. Petro alikuwa mtu mwenye kwanza alikuwa arrogant, alikuwa mtu wa majivuno, mtu mjeuri. Wakati Yesu alimwambia Petro, juu wewe nakupatia mamlaka ya kufunga na kufungula. Chenye kinafungua duniani hapa kitakuwa kilifunguliwa mbinguni. Chenye kinafunguliwa duniani hapa kitakuwa kifunguliwa duniani. Sasa Petro akaanza kuwa na kakiburi kamwaka kamuvala, kale kakiburi ka mwanadamu, ka majivuno, kajeuri ka mwanadamu kakamupanda yulu. Njoo sasa wakati Mungu Yesu akampatia ile mamlaka, Petro akasema, akaona kama shakuwa na mamlaka. Ikabidi sasa Petro sasa Yesu akaanza kusema sema, mimi naenda batanitesa, inabidi niteseke. Biblia inasema Petro akaenda akaanza kumkemea Yesu. Akamubeba pembeni, Biblia inasema akamubeba pembeni, akaanza kumkemea. Sasa huko unasema vitu gani? Ushanipatia mamlaka. Sasa unakuwa tena aye tena vitu vyako tena vya kunani, vya kusema unaenda kuteseka. Wewe utateseka, mimi niko hapa. Si ushanipatia mamlaka. Ikabidi akamkemea. Akaanza kumkemea, sitaki. Unajua Petro alikuwa mkubwa kwa Yesu. Yesu alikuwa mtoto, Petro alikuwa mkubwa. Ikabidi anaanza kumkemea. Wewe sasa hivi tumekuwa unafanya nini? Ushanipatia mamlaka. Sasa unataka nini? Usiseme seme. Biblia inasema akamkemea. Kisha sasa Yesu akamwambia, toka we shetani nyuma yangu. Unaona? Kwa sababu akamwambia, wewe Petro, hauwazaki vitu ambavyo ni vya kiroho. Unakuwa unawaza kila siku kimwili. Petro alikuwa kimwili, hakukuwa kiroho ndugu yangu.
Hakukuwa kiroho tena. Petro alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda vitu vya ulimwengu, mambo ya ulimwengu. Alimfuata Yesu, alikuwa anajua kuna vitu njoo ile wakati ulisikiaka Petro anamwambia sasa, Yesu, si tuko tunakufata, tukaacha watoto wetu, tukaacha vitu vyetu, tukaacha kuroa samaki zetu, tulikuwa tunapata pesa, tukiroa samaki tunapata pesa. Sasa wewe sasa tutapata nini kwako? Sikia nikwambie. Wakati Yesu alimwambia, oh, ndawapatia kurisi ile nani, ndawapatia kurisi nani kabila 12, mutakaa pamoja na mimi ufalme wangu, sijui ninaweza kuambia vitu ya ufalme wa mbingu. Kisha Petro akurizika. Akuruzika. Petro akasema, lakini Yesu tuambie bien. Hapana, sasa siye tutapata nini? Tunasha watoto wetu, wandugu yetu, marafiki yetu, tutapata nini? Yesu akamwambia seme, mutapata vitu maradufu. Ya wakati sasa walimwambia Petro hivyo, akasema ya twende twende hivyo, tutaenda. Alikuwaka mtu wa kupenda mambo ya ulimwengu, vitu vya ulimwengu, vya dunia. Njoo maana Yesu alimkemea akamwambia, ondoka we pepo, toka nyuma yangu wewe, we ya wazaki, hata siku kama vitu vya kiroho ni vitu vya kimwili. Petro ule mwenye wakati hajapokea Roho Mtakatifu, ndugu yangu, Petro alikuwa mtu wa shari, mtu wa hasira. Petro akakamata ule mnani jeshi akakata lisikio wakati walikia kumkamata Yesu. Akakata lisikio, ikabidi Yesu akakamata nani ile upanga, akamwambia Petro, rudisha upanga wako, inanibidi mimi nikunye hiki kikombe. Akakata. Petro alikuwa mtu wa ajabu ndugu yangu, wa shari. Unaona? Petro kwanza, Biblia inasema seme Petro hakukuwa mtu wa imani sahihi. Imani yake saa moja ilikuwa saa moja anakuwa mtu leo hii, kesho anabadilika, ana change. Alikuwa sio mtu wa msimamo. Na Petro alimkana Yesu. Ule ule Petro ule alikuwa aliona Yesu venye alifanyaka, miujiza alifanyaka, Yesu aliponya magonjwa, Yesu akakamata mikate na samaki akavifanya vikakuwa. Mungu wangu, miujiza yote Yesu alifanyaka, kubitu yote aliponyeshaka Yesu. Petro akabisahau, akamkana Yesu. Na Petro akaenda kufanya nini? Akaenda kuikala na watu ambayo walikuwa wanaota moto wakati walimkamata Yesu. Akaenda kuota moto kuikala na wapagani, bakaenda fasi nyingi walikuwa wanaota moto. Biblia inasema kwa sababu alikuwa ni wakati wa baridi, na yeye akaenda kuikala pale kwa wapagani. Na pashi kuikala kwa wapagani, akaenda kuikala kwa wapagani. Petro alimkana Yesu mara tatu. Bakamwambia Petro, wewe ulikuwaga na huyu mtu. Petro akasema, ye, mie sikukuwaka naye, simujui. Na Biblia inasema Petro akalapa, alilapaka simujui mara tatu mpaka jogoo ikawika. Ya Petro akasikia roho inamuluma. Petro ule, hiyo yote alifanya sababu alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Alikuwa mtu mubishi, mubishi. Wakati Yesu anamwambia nataka nikusugule migulu, wakati Yesu alisukula migulu ba mitume bake bote, me Petro akasimama akasema yeye hautanisukula we migulu. Yesu akamwambia kama hutaki mie nikusukule migulu Petro, hautakuwa mshirika wangu. Petro akamwambia hivyo. Yeye akasema basi kamata basi unioshe mpaka mwili mzima fasi. Lakini alianza kwanza kubisha. Me wengine mitume 12 hawakubishaka. Me Petro akabisha, alikuwa mubishi. Ile yote alifanya sababu alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Petro alimtoshaka yasho Yesu. Usifikiri kama alikuwa mtu wa kawaida, alimtosha yasho Yesu. Ndio maana niko ngoja sasa kwa leo nikia kukonesha sasa Petro wakati sasa alijazwa Roho Mtakatifu. Gisi Petro alibadilika, pisi Petro akakuwa. Ndio maana nakwambia mtoto wa Mungu, wakati mtu akijazwa Roho Mtakatifu hauwezi kubakia gisi ulikuwaka. Kama ulikuwaka mongo, wakie vile vile muongo. Kama ulikuwaka mwizi, wakie vile vile mwizi. Kama ulikuwaga musharati, busharati bunabakia. Kama ulikuwaka mushwani, mtu wa ushwani, mtu muyuwai, binabakia vile. Ndugu yangu, kama unaona ungali vile, maana yake hauyamupokeaka Roho Mtakatifu, hauna Roho Mtakatifu au hauyaokokaka. Tunasemaka mtu akiokoka sio kumpokea tu Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Sio kuokoka maana yake ulikuwa mwizi hauko tena mwizi, ulikuwa mongo uko tena mongo, ulikuwa msharati, msharati au aendaki Ulikuwa mtu ambao ulikuwa unakunywa kapombe kwa bia ukaikimbia. Ulikuwa mtu unaikala kuma pabu, pabu ulishaka iacha, pabu ulishaka kimbia kwa hiyo mapabu hauko tena. Ulikuwa mtu ambao mklabu, ulikuwa mtu ambao unatosha mamimba, hautoshaki vitu vyote, unakimbia dhambi. Ndio maana ya kuokoka. Kuokoka sio kupokea Yesu Mwokozi wa maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, acha sasa tuingie nikuoneshe sasa Petro sasa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Baada Petro kujaza Roho Mtakatifu akakuwa totally change, akabadilika. Petro akakuwa mhubiri mkubwa. Mhubiri mkubwa. Biblia inasema katika maandiko ya Matendo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 18. Biblia inasema wakati Roho alishuka juu ya mitume, kulikuwa waamini walikuwa pale, mitume wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakati walijazwa Roho Mtakatifu akashuka juu ya mitume, akajaza, ikaonekana nani, Roho Mtakatifu akashuka mahali pale, pakawa mtetemeko. Roho akashuka kama ulimi wa moto, wakaona ulimi wa moto ulikuwa juu yao. Roho akashuka, kukawa na uvumi kama uvumi wa upepo, ndimi zikaonekana, watu wakasema lugha tofauti. Kukawa mahali pale kulikuwa Waarabu, kulikuwa Wayahudi, kulikuwa watu wa Krete, kulikuwa watu wa nani wa Rum, walikuwa watu wa kabila zote mahali pale walikuwa walikusanyika. Wakati Roho ikakuja, watu wakasema lugha tofauti gisi Roho aliwawezesha kutamka. Walikuwa wakitukuza Mungu, wakisifu Mungu, wakisema makuu na maajabu ya Mungu kwa lugha tofauti. Biblia inasema palikuwa waamini walikuwa pale, hao waamini walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Waamini wale wakashangaa, wakasema ye hivi ni vitu gani? Wakashangaa wakasema hawa watu bako wanasema lugha zetu, watu wanasikia lugha zetu, wanasema huyu anasema lugha ya Kirumi, huyu anasema lugha ya Kiyahudi, huyu anasema lugha ya Kigreki, huyu alikuwa anasema lugha ya Waarabu. Nakwambia na Waarabu hivyo Kiarabu walisema Kiarabu, ndugu ya Sandakariande bakiko wanasema Kiarabu pale, ndugu yangu mpendwa. Biblia inasema watu wenyewe walikuwa wajajazwa wakashangaa sana, wakati wakasema hawa watu wanalewa. Wanalewa hawa watu. Ayayaya, Biblia inasema wakati Roho wa Mungu alijaa akakuja akamuvika nguvu, Roho Mtakatifu akamuvika nguvu Petro. Petro akaanza kufanya nini? Kuhubiri. Petro akasimama kwa ushujaa. Petro akaanza kubahubiri, akawa mhubiri mkubwa. Petro akawaambia hawa watu, ndugu yangu wa Yahudi, hawa watu nakwambia hawakulewa, ni saa 3 ya mchana. Hawa watu ile ahadi ile mko mnajua. Haya, acha nikusomee katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 14 mpaka 18, nasema seme, lakini Petro akasimama pamoja na wote 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi nanyi nyote mkae Yerusalemu, lijueni jambo hili mkalisikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Biblia inasema akawaambia seme, hii ni ile ahadi ambayo Mungu alimwambia Yoeli, wakati wa mwisho watu watapokea Roho Mtakatifu, watoto wenu, wazee wenu, vijana wetu watapokea Roho Mtakatifu wakati kama huyu wa mwisho. Akawa mhubiri, akahubiri neno la Mungu. Biblia inasema watu wakamwanza kuchoma mioyo yao, watu wakamwambia Petro, tufanye nini? Petro akamwambia, tubuni na mubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, mutapokea Roho Mtakatifu. Pale pale wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu nini? Roho alikuwa shakuwa juu ya Petro. Petro akaanza kuhubiri, akapasuka. Petro ile yote mabuyu alikuwa nayo, vile yote maconfusion ikatoka, ile yote maimani ya nani ya imani ya kucheza cheza, mara kwe mtu wa imani, imani simame imara, ageuke abadilike, vile vyote vya tamaa ya ulimwengu akaviacha, vile vyote mafikira ya kiroho ya kibinadamu ikaisha, akawa kiroho Petro. Sasa ndugu yangu akaanza kuhubiri neno la Mungu.
Akawa mhubiri mkubwa. Nawe ndugu yangu mpendwa, wakati ukijaza Roho Mtakatifu hakuna mtu atakufunga kinywa chako. Ndugu yangu, mimi nilivunjwa moyo. Nilivunjwa moyo wakati nianza kuhubiri, ndugu yangu. Wakusema walisema sijui kuhubiri, hajui kuhubiri, anasema nini, sijui imani potevu iko nayo, sijui benye walisema. Ndugu, sikuvunjika moyo, nikaendelea kuhubiri neno la Mungu, nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuwa shujaa. Ndugu yangu, wakati ukijaza Roho Mtakatifu hakuna mtu atafunga kinywa chako, hakuna. Utahubiri, utatembea dunia mzima, mataifa mzima, neno utaipeleka, utasikia, sababu Biblia inasema kama neno hili sio uwezo wetu, injili sio uwezo wetu, ni uwezo wa sio wa kibinadamu, ni uwezo wa kutoka kwa Mungu. Injili ni uwezo wa kutoka kwa Mungu, ndugu yangu, sio uwezo wa kutoka kwa mwanadamu. Na sasa Biblia inasema seme sisikii haya injili. Nakwambia ukijazwa Roho Mtakatifu hutasikia haya injili, hutasikia uoga. Utasimama kumasoko tahubiri, fasi yote tahubiri. Nakwambia hata ukikala siku mbili siku tatu na au ya ubiri unasikia yeye hapana, piko kitu nakosa, kitu nakosa. Unaanza tu kuhubiri mumasoko fasi yote, munjia, mumabasi, unaanza kuhubiri fasi yote, mumasomo, mumakazi, unasikia neno linaanza kububujika ndani yako, linatoka, sababu sio uwezo wako, ni Roho Mtakatifu iko ndani yako, njoo anafanya hiyo kazi. We ni chombo, we ni instrument tu. Sasa Petro akabadilika akawa mhubiri mkubwa. Sasa nikuoneshe ingine. Petro akawa shujaa katika maandiko ya Matendo 4:8 mpaka 19 mpaka 20. Biblia inasema Mafarisayo bakawa wanamkataza Petro, bakawa wanamwambia mwache kusema hiyo neno ya hiyo mtu, hatutaki kusikia neno ya hiyo mtu, mko mnahubiri watu juu ya nini? Mko mnapoteza. Biblia inasema walifungwa, balikuwa wanapigwa, balikuwa wanawinda, wanawatafuta, lakini Petro alibaki kumsimamo wake. Petro akaendelea kutetea imani, Petro akaendelea kuwa shujaa wa Bwana. Soma katika maandiko ya Matendo sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 20, inasema Petro alishimama akamwambia, miye siwezi kunyamanza kushuhudia hii mambo, ndaendelea kumshuhudia Mungu, sitawasikiliza mweye, nitasikia Mungu wangu. Ndugu yangu, na wakati ndugu yangu kijaza Roho Mtakatifu, hakuna mtu atakukataza, hakuna. Utaangalia macho ya wanadamu, utaangalia, hutasikia wenyewe wanadamu watasema n'importe kwa juu yako, sababu wanadamu wako pale kukuvunja moyo, kukuonesha angalia, angalia, hataweza. Huyu imani gani iko nayo? Nani alimuita? Nani alimtuma? Hana Mungu, iwe iko na nini vyake tu. Sikia nikwambie, wakati mtu akijaza Roho Mtakatifu angali yake masikio yake leo Roho Mungu anamfunga, Roho Mtakatifu anafunga masikio yake asisikie vya watu watasema. Angalia yake vitu vyenye watu biko wanaangalia, yeye ni mtu anaangalia mbali. Oh Yesu Kristo. Sasa jaza Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu ndugu yangu, wakati kama huyu, muda mubaya mgumu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Ndio maana nilikuonesha wakati mtu hajapokea Roho Mtakatifu anakuwa tofauti, na kisha pokea lazima they have to be changed. They have to be changed in and out, in your body as well, in your spirit as well. They have to be changed. You can't say the same you used to be before. It's impossible. No. Ndugu yangu, acha nikuoneshe sasa. Biblia inasema Petro akaanza kufanya miujiza. Haleluya. Wakati Petro alijazwa Roho Mtakatifu, Petro akaanza kufanya miujiza. Petro, Biblia inasema Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wa 1 mpaka 11 na Matendo ya Mitume 5 sura yake ya 5 mpaka 15 mpaka 16. Biblia inasema Petro alikuwa akipita, balikuwa wanamtafutaka munjia kuu, akipita mwile njia kuu, watu walikuwa wanajaa mwa ile njia, vipofu vilikuwa, batu wewete, batu wenyewe walikuwa na magonjwa, watu walikuwa paralyzed, balikuwa wanawalalisha muvitanda, bakisha bana mungoya Petro, wanajua kama Petro anapitaka hapa. Sasa wakasema hapa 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 Petro akipita tu, kile kimvuli tu Petro akipita tu, tunaamini kama kimvuli cha Petro tu kitabapona hawa watu. Ndugu yangu, Biblia isemi ni how many people Petro alifanyaka vitu gani venye Petro, Biblia inasema Petro alikuwa akipita tu, kimvuli chake tu kikamponya watu, watu wakapona.
Watu wapakapona kupitia kimvuli cha Petro. Ndugu yangu mpendwa, Petro akafanya miujiza, watu wakafunguliwa, pakawa miujiza ya ajabu. Petro akafufua na watu. Kumbuka kama katika maandiko ya nani ya maandiko katika maandiko ya Matendo ya Mitume 9 na mstari wa 32 mpaka 40, Biblia inasema Petro akamuona mtu ambaye alikuwa kiwete miaka mingi, alikuwa pararazi, alikuwa analala tu kukitanda, alikuwa ongei, asemi, atembei. Petro wakati alipita akamuona Ainea. Oh, haleluya! Akamwona Ainea, kisha kumuona Ainea akamwambia Ainea, lamuka, simama kwa jina la Yesu, simama na umepona. Pale pale Ainea akasimama na kapona. Ndugu yangu, Petro akafanya miujiza. Na mkumbuka ule mtu ambaye wakati Petro alikuwa anapita, bako wanaenda kule kuma sinagogi, Biblia inasema Petro akamuona mtu alikuwa anaikala mbele ya hiyo masinagogi. Huyo mtu alikuwa ni mtu mwenye alikuwa anapenda kuombaomba, lakini wakati akamuona Petro na Yohana, Biblia inasema Petro na Yohana wakamwendea. Petro akamwambia, sasa ule mtu alikuwa anatarajia kama Petro atawapatia kitu. Juu alikuwa ni mtu wa kupenda kulomba lomba, alikuwa anapenda kulomba, alizoea watu wakampatia. Akamwambia, sikia nikwambie. Petro akamwambia, sikia nikwambie, si hatuna pesa, hatuna dhahabu, lakini chenye tuko nayo jina la Yesu Kristo. Na pale pale akamwambia simama, na pale pale ule kiwete akasimama, akaanza kutembea, sijui kiwete sijui ni kipofu, akasimama. Yeye anasema akaanza ruka ruka. Kwa nini? Miujiza. Petro alivikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Petro akaenda kumfufula na Tabita, ule ambaye alikuwa, Biblia inasema wajane, alikuwa anasaidia wajane, wajane walikuwa wanalia wakati alifariki, wajane wakamwendea Petro, wakamwambia Petro, Mungu we, huyu mama alitusaidia, angalia manguo alikuwa anatushonea, alikuwa Msamaria mwema, alikuwa anasaidia watu. Biblia inasema wakati alikufa, Petro akamfufula Tabita. Ile miracle Yesu alifanyaka njoo yenye Petro alifanyaka. Ndugu yangu, mtu kijaza Roho Mtakatifu utafufua watu, magonjwa utapona. Ukijaza Roho Mtakatifu viwete vitatembea. Ukijaza Roho Mtakatifu utafanya ile miracle Yesu alifanyaka. Ndugu yangu, Petro alifanya ile miracle yenye Yesu kimvuli. Yeye anasema wakati Yesu alikuwa anapita, nakwambia ule mwanamke Msamaria mwenye alikuwa anatoka damu miaka mingi, alimgusa Yesu kunguo yake, ndugu yangu, na pale pale akapona. Hivyo hivyo, même chose. Nakwambia tukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, nakwambia utatenda vitu vyenye Yesu alifanyaka, miujiza na maajabu itatendekana. Leo kama mkanisa hamuna, mkanisa leo unaona hakuna miracle because the Holy Spirit is not there anymore or in the church. Roho Mtakatifu alishaka mfukuza. Njoo maana mule mkanisa kuko mapepo, kuko majini, batu biko na mizimu yabo, biko tu mkanisa miaka mingi, batu biko na majini, banaishi mkanisa, batu biko na madepression na mastress, biko mkanisa ya Mungu, banaenda na mapepo yabo, banarudia na mapepo yabo, banaenda na mizimu yabo mkanisa, banaendelea kuabudu mizimu yabo, sababu Roho Mtakatifu haiko tena. Roho Mtakatifu ndio anatendaka miracle. Roho Mtakatifu ndio anaokoaka batu. Roho Mtakatifu ndio anaoperaka bipofu binaomba, binaona, wafu wanafufuka. Roho Mtakatifu leo mkanisa hakuna tena, wafu wafufuka. Ushaona watu wanafufuka tena mkanisa? Hakuna, because the Holy Spirit is not there anymore. Watu wametupa Roho Mtakatifu, wamemfukuza Roho Mtakatifu. Wakristu wengi hawana Roho Mtakatifu, watumishi wengi hawana Roho Mtakatifu, wapastere wengi hawana, ni majina tu, ni mataito tu, aposte sijui nini, sijui aposto, maaskofu sijui nini, baba nabii, bale bote hawana Roho Mtakatifu. That's why you see there's no any miracle is operating in the church, because watu Roho Mtakatifu haiko. Roho Mtakatifu akiwa, ndugu yangu, wewe unaweza kuponya.
Batu bebiko na makansere ile yenye magonjwa wanasema iwezekani, wewe unaweza kuponya ile magonjwa ya kanseri ile yenye baganga wanasema is impossible, is hard, haiwezekani, hauwezi kuponya. Lakini wewe ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwambia Mungu atakutumia ile magonjwa diabete utaiponesha, ile masida utaiponesha, ile makansere ile yenye inashindikana yenye ikwagi na dawa, magonjwa yote yenye ina dawa, sijui maebola yenye iko na kuya, na kwambia ukijazwa Roho Mtakatifu utaponya hizo magonjwa. Petro akabadilika akakuwa totally different, akawa mtu ambaye Mungu akamtumia sababu alijazwa. Ndugu yangu, sio Petro tu, utasikia mitume wengi wote wote wakati walijaza Roho Mtakatifu wa Filipo. Sikia Biblia inasema Filipo balikuwa wanamuonaka Filipo anaikala hapa, kesho namuona kudakika iko hapa, kudakika unamuona tena kule. Filipo ule ni nani? Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa anamunyanyula Filipo, anamubeba, anamtosha. Tuseme tuko hapa, unamusikia ku 5 minutes iko ku 2 minutes iko pale Afrika, iko Europe, Afrika. Filipo, Roho Mtakatifu alitembea na ba Paulo wote ba mitume. Roho Mtakatifu, sikia bale wote walifanya miracle wa Stefano. Stefano anamupiga majiwe, alikuwa sikii sababu alikuwa anajaza Roho Mtakatifu ndani yake. Banamupiga majiwe asikii maumivu, asikii. Baada ya kusikia maumivu na kutukana watu au kuwalani watu, akawa na wabariki. Asema Yesu Kristo wabariki hao watu sababu wajue ilikuwa unafanya. Roho Mtakatifu anahitajika sana. If you don't see any miracle in the church anymore because the Holy Spirit is not there. Haiko tena. Roho Mtakatifu haiko tena ndugu yangu, una lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Huyu Petro baada labda saa alipokea tu Roho Mtakatifu akachange. Hauwezi kuwakia Mkristo bila Roho. I don't understand how you are Christian without Holy Spirit. How you have a church, you are operating your church au unaongoza kanisa without Holy Spirit. Ni vitu vya ajabu. Hiyo kanisa lenye Roho Mtakatifu ni madhehebu tu. Ni dhehebu mahali kwenye community watu wanakutanana tu, society fulani, sijui makabila fulani, watu tu kutanana tu. Akisha huyo mahali mtakuwa tu ni luyenge tu, luyenge tu. Miziki miziki mingi sana vya dunia vinaingia ingia watu kukatika maliga, mikujaza malakwambia mijiza mijitu ya ajabu ajabu juu Roho Mtakatifu haiko. Roho Mtakatifu akikuya hivi miziki miziki ya dunia haitakuwa. Roho Mtakatifu atawafukuza, atafukuza, atawaonya. Unaona? Kama leo unaona kama kanisa Roho Mtakatifu, unaona kanisa mtindo wa dunia umeingia mkanisa because the Holy Spirit haiko tena, watu wamemfukuza. Na kuambia 90% of people ndio hawana Roho Mtakatifu, ni wadogo, ni wachache leo wenye yuko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haiko, watu hawataki tena kumtafuta Roho Mtakatifu, watu wamemfukuza, hawataki kujazwa Roho Mtakatifu ndugu yangu. Ndio maana unaona kama leo hakuna miracle, there's no miracle is operating. Buchafu buchafu, hiyo maimani potevu ziko naingia mkanisa because Holy Spirit haiko. Lakini Roho akikaa mkanisa, Roho akiishi katika maisha yako, nakwambia Roho atakuonya usiku na mchana. Roho Mtakatifu atabaonya, hata walaudi kuambia waingize uchafu mkanisa, hata walau kuambia waingize uchafu, sijui imani potevu ndani ya kanisa la Mungu. Akakuwa totally different. Na wewe utabadilika. You can't tell me that you have Holy Spirit but you still the same. Ungali ule ule, ungali mshwani, ungali mchonganishi. Mtu akupenda ulimwengu, kamguru kako kamwa kwa dunia, kangine ku ulimwengu. Uko baridi, uko moto. Kisha unaniambia kuna Roho Mtakatifu. Mimi sishituki na ile lugha yako. I don't care your language you are speaking, sijui your tongue you are speaking, wherever tongue you are speaking. Mi sikei hiyo lugha au siogopi hiyo lugha ndugu yangu. Usione kila mtu wote anasema kwa lugha ngo amejazwa. Wengi wao ile lugha ilikuwa wanaongea sio lugha kutoka kwa Mungu. Wengi wao wanaongea lugha ya kumkufuru Mungu. Hiyo sio lugha kutoka ku speaking tongues haiko, that's mean uko na Roho Mtakatifu. Uko na Roho Mtakatifu, unajazwa Roho wa Mungu. No, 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 no. Nakwambia siku ingine ndakia kufundisha nikwambia maana ya kunena hizo lugha, maana yake. Sasa tuangalie na tuangalie kingine kitu. Akawa nani Roho Mtakatifu, nani Petro wakati alijazwa Roho Mtakatifu akawa kiongozi wa kanisa la kwanza.
Katika maandiko ya First Peter utasoma, soma maandiko ya nani, ya Yohana, ya nani, Petro wa pili, wa kwanza, utasoma jinsi akawa faraja wa kanisa. Nawe ndugu yangu mpendwa, ukijaza Roho Mtakatifu utakuwa faraja ya kanisa wakati ambao tuko hemo, wakati mgumu, wakati mbaya sana, wakati ambao kanisa imekufa, wakati kanisa imeingiliwa na wanyang'anyi, wakati kanisa imejaa manyang'anyi, wewe utakuwa faraja. Mungu atakutumia uwe faraja katika familia yako. Wewe utakuwa faraja kwa familia yako ndugu yangu. Wewe utakuwa faraja kwa wale watu ambao wamekufa kiroho. Wewe utakuwa faraja kwa wale watu ambao wako njia mbaya ya giza, wako mbali na Mungu, wale ambao watu wamepotea kwenye imani potevu. Ndugu yangu, wewe utakuwa faraja yao, utawasaidia. Mungu atakutumia, kini ujazwe tu Roho Mtakatifu. Akawa faraja, na njoo alikuwa njoo mwanzo wa kanisa la kwanza. Ye njo Peter lilianzia kwake ndugu yangu. Ikawa sasa na Petro akawa nini? Akawa mtetezi wa kanisa. Naona akawa natetea imani katika ile katika maandiko ya waraka wa kwanza wa Petro, akatetea imani. Baada ya kutetea imani akawa nini? Akawa nakemea imani potevu katika maandiko ya soma katika ile sura yote ya katika maandiko ya Petro wa pili, utaona akawa nini? Anakemea imani potevu. Sasa nawe ndugu yangu mpendwa, utakuwa mtu kijaza Roho Mtakatifu, hakuna mtu atakudanganya imani potevu. Hakuna mtu atakia kukuambia aseme kamata ichumvi, hii chumvi mwanga munyumba muzima ndio itatosha mashetani. Hii chumvi kamata uitie mumai, aseme jimwangie mumai chumvi ndio tasukula mikoshi iko mumili yako. Hii chumvi ndio takutosha mapepo nyeko ndani yako. Sikia, aseme kamata mafuta ya olivi. Oh, mafuta ya olivi, kamata hiyo mafuta ujipakale mumwili. Hiyo mafuta ndio itakutosha mikoshi yenye uko nayo, sijui ndio itatosha mapepo. Hiyo mafuta, sikia nikwambie, ukijaza Roho Mtakatifu utaingia mwizo imani potevu za kuvala mama nguo mpaka tu vale nguo hii fulani, hizo nguo ikamata hii nguo na kuambia hiyo nguo tu, kamata hiyo nguo sijui nini njoo jifungie. Au utakuwa na imani ya upotevu ya kukamata mapicha, ngo kamata huyu mtumishi wakati shetani ataki unalota mbao, unakamata huyu mtumishi, unakamata picha yake unalala nayo, au unaitia mchumba yako. Ya. Ndugu yangu, ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa na imani potevu za kukamata mapicha seme huyu njoo Yesu, ule Yesu mwiko na kiroho hivi cha kurukaruka, kiroho cha kuangara, njoo nakamata unamtia munani munyumba yako. Wakati ukijaa Roho Mtakatifu nakwambia hizo imani potevu hautakuwa, utatetea imani yako mpaka kumwisho, utasimama mpaka kumwisho. Hakuna kitu chochote kitakudanganya, hakuna. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndugu yangu, hawatakudanganya. Sema wewe ndio utoshe masadaka, uingie katika hiyo makanisa zenye walikuwa wanaabudu, sijui bakubarikiwa, makanisa za luyenge, makanisa ya kupenda vitu vya dunia, mambo ya ulimwengu, anasa za ulimwengu wanapenda, makanisa zenye ziko na magospel, gospel prosperity. Na kuambia Mungu, Yesu Kristo atakuwa nawe. Roho Mtakatifu atakufunulia macho. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Roho Mtakatifu kijaza, hautaenda kuimani potevu, uingie mwa hii machumba, utoke mwa hii chumba, sijui chumba ya maombi, njoo chumba iko na power, hii chumba ya maombi hapa njoo iko na nguvu. Unaingia kwa hii chumba, unatoka kwa hii chumba, unaingia kwa ngine. Kama una Roho Mtakatifu utakuwa kabumbu ya shetani. Kama una Roho Mtakatifu ndugu yangu mpendwa, utaingia mwa hii chumba, nabii fulani alikuya, huyu nabii njoo iko very powerful, huyu nabii njoo iko na uwezo, huyu nabii njoo iko na mamlaka, huyu nabii njoo anaponeshaka, njoo iko na miracle, huyu njoo iko na Mungu. Kisha huyo unaenda. Kama una Roho Mtakatifu, it's very dangerous ndugu yangu mpendwa. If you don't have Holy Spirit, it's very dangerous. Nakwambia ni hasara kubwa kama mtu ana Roho Mtakatifu. Maisha yako inakuwa, nakwambia maisha yako inakuwa kama ni kabumbu ya shetani. Shetani atakuchezea, shetani atakubeba huku na huku, atakuhangaisha, atakubeba kwa manabii wa uongo, atakubeba machumba maombi ya bongo, atakubeba kwa imani potevu, kwa mafundisho potevu. Sababu gani? Roho Mtakatifu hauna.
Kama una Roho Mtakatifu nakwambia utakuwa mtu wa nini? Utakuwa nini? Yo, mtu wa mangaiko. Hautakuwa shujaa, utasikia woga hata kuhubiri. Bakikwambia hubiri, hautahubiri, utasikia woga, hawatanisikia. Kama akili ukijaza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakutuma uende kwa wazungu, hata kwa wazungu hapa atakwambia uende kwa president kawahubiri, kwenda kwa kingi kawahubiri, kawapelekee neno, sababu sio wewe njoo ile saa utasema. Mwenye atasema itakuwa ni Mungu iko ndani yako, ambao ni Roho Mtakatifu. Wewe tu ni kichombo kiasi mechi cha kuongea, cha kusema sema tu basi. Wewe ni voice. Roho Mtakatifu atakuongelesha. Mungu anaongeleshaka kwa wanadamu kupitia neno la Mungu. Njoo njia sahihi ya wanadamu, Mungu kuongea na wanadamu. Sasa Mungu atakutumia wakati ulikuwa na Roho Mtakatifu, utakuwa shujaa kuhubiri, hautavunjika moyo wakati watu watakuvunja moyo, wakati watakwambia hujui kuhubiri au hujui kuhubiri, wakati watu watakwambia huyu hafai. Sikia nikwambie, ukijaza Roho Mtakatifu haujalishi uko na masomo au una masomo, haijalishi ulisomaka au hakusomaka. Ukijaza Roho Mtakatifu haijalishi your degree, you have your degree, haijalishi unatokea kabila gani, fasi gani, mahali unatokea. Ukijaza Roho Mtakatifu haijalishi mpaka kuwe mzuri mbaya, Mungu atakutumia tu. Haijalishi mpaka utoke kwa kizazi sijui kizazi cha kule kwa Israeli, kwa Mwisraeli, njoo Muisraeli, njoo Mungu atakutumia. Ukijaza Roho Mtakatifu ndugu yangu, Mungu atakubeba mahali mbali sana kwenye watu hawafikaki, wewe unafika. Mahali kwenye unasema ni pagumu, mahali kwenye duniani unasema hawafikaki, wewe utafika. Ukijazwa Roho Mtakatifu, ndugu yangu, unahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Watu wamepoteza Roho Mtakatifu. Njoo maana kanisa leo, kanisa nakwambia shetani amekaa mu madhabahu ya Mungu. Njoo maana shetani ajikalia mu makanisa, amekamata makanisa mingi, amekamata fikira za wanadamu, amekamata watumishi wengi, amekamata watu wengi, sababu watu hawajazwi tena Roho Mtakatifu na wataki kumtafuta Roho Mtakatifu, na watu wamemkimbiza Roho Mtakatifu. Ndiyo maana shetani iko na access ndani ya kanisa la Bwana, amekuwa na access, amekamatia madhabahu, amejikamatia kanisa la Mungu. Madhabahu ya Mungu imekuwa madhabahu ya wanyang'anyi. Shetani anakuwa pale, roho wa shetani amekaa, haiko tena roho wa Mungu. Opposite, kama una roho wa Mungu ko roho na roho wa shetani. Simple. Kuna roho mbili tu hapa mwi dunia, roho wa Mungu na roho wa shetani. Kama una roho wa Mungu kuna roho wa shetani. That's it. Hizo maroho sijui zingine watu wanasemaka roho ya mizimu, sijui roho mapepo. Hiyo yote ni mapepo. Ngoliko roho ya usharati, hakuna roho ya usharati, ni tabia ya mtu. Hapa kwagi roho ya usharati ni tabia ya mtu. Ye peke mtu anaamua kwa msharati ni msharati. Oh, niko na roho ya bwizi. No. Sio vyote vitu vyote ni mapepo mapepo. Sio vitu vyote bwizi ni mapepo. Sio. Ni tabia ya mtu ameamua kuwa mwizi ni mwizi na anajua haiko mapepo. Ye peke anajua. Sio vitu vyote aseme nasema sema sana ngo ni mapepo. No, ni wewe peke yako kamudomo kako unapenda kusema. Nani mwenyewe alikia kukufungula hicho kinywa aseme useme ngo ni mapepo? Sio mapepo, ni tabia ya mtu. Mchoyo. Basi mchoyo vinakuwaga ni bwizi. Ni nani? Ni mapepo. Buchoyo sio mapepo. Buchoyo ni roho ya mtu. Mtu akiamua kwa mchoyo ni mchoyo. Amui apataki chakula. Mtu akiamini nani, unajua hapa mdunia mtu iko na nani, iko mtu anakuwa na decision. Hauwezi kumfanya mtu mpushi mtu afanye kitu kama hataki. Me mtu akitaka kubakia mdunia enjoy dunia na enjoy. Mtu akisema mimi nabakia niende nataka niishi maisha ya busharati na nitaishi. Haiko roho, haiko mapepo, ni tabia ya mtu, ni uamuzi wa mtu yeye pekee anajiamulia. Mimi niko msharati. Bumalaya sio pepo, ni mtu yeye peke anaamua ni bumalaya. Anataka kufanya bumalaya juu apate pesa. Mtu yeye peke akitaka tamaa ni mtu, hakuna pepo ya tamaa. Ni wewe pepo, wewe peke yako tu uko na tamaa, unapenda tamaa, unapenda vitu ya dunia. Hakuna pepo, sio zote viko na pepo. Lakini sikia nikwambie, mtu akiwa Roho Mtakatifu anakuwaga tofauti. Sasa ndugu yangu mpendwa, acha nikwambie, Watu ambao wataurithi ufalme wa mbingu, na kuambia kwa habari yako siku ya leo, ni watu ambayo walijaa Roho Mtakatifu ndio wataenda mbingu. Na parapanda ya Yesu, watu wataenda kwa hiyo parapanda ya Yesu siku ya unyakuo, ni watu wanajaa Roho Mtakatifu. Kama ujai Roho Mtakatifu, ndugu yangu, uko mpagani. Hakuna tofauti na wapagani, hakuna tofauti na watu wa ulimwengu. You are same thing. There's no any difference. Uko vile vile, maana yake utakuwa Mkristo wa kujina. Sasa unahitaji Roho Mtakatifu, na Yesu anakuja kuchukua watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu. Petro alijaa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu utafanya miujiza Petro alifanya. Ukijaa Roho Mtakatifu utakuwa shujaa wa Bwana. Ukijaa Roho Mtakatifu neno litakuwa ndani yako, utabubujika. Ukijaa Roho Mtakatifu utapenda upeleke neno kwa masikini, utapenda kupeleka neno kwa watu wenye wamepotea, utapenda kupeleka neno kwa watu wenye wamekuwa mbali na Mungu, watu wapagani. Ukijaza Roho Mtakatifu, ndugu yangu, utakuwa faraja ya kanisa, faraja ya familia yako. Ukijaza Roho Mtakatifu, Mungu atakutumikisha vitu vingi sana, miujiza. Utatembea na miujiza sababu wewe mwenyewe atakuwa ndani yako ni Mungu. Basi unahitaji Roho Mtakatifu. Basi Mungu atusaidie na kusaidie mpendwa. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Baba, nakuya mbele zako mfalme, naenda kumwombea huyu mama. Ninamwombea nguvu za Roho Mtakatifu. Kama hajapokea Yesu, mjaze nguvu za Roho Mtakatifu. Namwombea Yesu apokee Roho Mtakatifu. Abadilike Yesu, atoke maisha ya wasiwasi, atoke maisha Yesu yenyewe haina msimamo. Sababu mtu mwenyewe ana Roho Mtakatifu anakuwa anaishi maisha haina msimamo Kristo. Ndio maana mimi namwombea huyu mama, huyu baba, huyu kaka. Bwana mupe maisha ya kusimama muhimu. Asimame, asiwe mtu wa maisha ya upotevu. Asiingie mu maimani potevu. Baba akwe shujaa wa kushuhudia, wa kutetea imani. Akwe ni shujaa mwenye Mungu wangu atasimama, ataikaa mu imani yako, ataikaa mu msingi wa neno la Mungu. Baba namwombea huyu mama, mujaze na mwenye hajajazwa ajazwe. Na mwenye Yesu Kristo alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu, lakini anahitaji ajazwe tena, ajazwe tena. Muendelee kumjaza usiku vile mchana, roho wako, nguvu zako na mamlaka yako, umsaidie Kristo. Na kushukuru sababu ulituambia wenyewe utakuja kupeleka, utabeba mbinguni ni watu ambayo Yesu wewe atasikia parapanda yako, ni watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Yesu asante sababu Mungu, hii neno najua kama halikuenda kwa watu ambayo walikuwa ni watu ambayo wana majiwe ndani ya mioyo yao, au hata watu ambayo wana mabiba ndani ya mioyo yao, lakini ni neno ambalo litaenda kuzaa matunda ndani yao, ni neno ambalo litaenda kupanda, litaikaa ndani yao kubabadilisha. Yesu wapatie sasa Roho Mtakatifu wajaze, ili wasimame katika maisha yao ya Ukristo, wasimame wakutumikia, wakufanyie kazi yako, na kuendelea kujitenga na dhambi na kuendelea kushindana na dhambi kupitia Roho Mtakatifu akiwajaza. Baba nakushukuru. Amen. Mungu akubariki. Umebarikiwa. Hallelujah. Thank you, thank you for watching. Umebarikiwa, umebarikiwa. Amen.